Kwa sababu moja, mara nyingi waandishi hawapendi kuandika habari za kanisa kwa sababu huwa wanaona kama ni za kidini au za kidhehebu au za imani au za tumaini la vitu ambavyo havitakuja vitokee. Sasa mimi mara nyingi naomba tu niseme ni kweli ni kiongozi wa kanisa, lakini mara nyingi naongelea mambo ya maendeleo na uchumi, kwa sababu ukiangalia hata mahubiri ya ninayohubiri na makuhani wote nilionao, tunahubiri mambo matatu: amani, upendo usiobagua na uzalishaji. Na kwa maana hiyo mimi naomba msiwe mnaogopa kuandika habari za kanisa hili, kwa sababu mara nyingi tunaongelea maendeleo ya uchumi. Naomba nitoe mfano kuhusiana na ibada itakayokuja Mtondogoo. Ni kweli kabisa tunazungumzia masuala ya kumletea chanzo halisi matunda ya shamba lake, lakini mahali tutakapoanzia ni kumwinua kwanza Mheshimiwa Rais kwa sababu ya moyo wa taifa. Yeye akiwa ni kiongozi wa taifa, kitabu kinaniambia kwamba anao huo moyo wa taifa. Sasa usipomuinua aliyeshika moyo wa taifa, hujafanya kitu chochote. Kwa hiyo tutaanzia hapo kwa mujibu wa Timotheo wa kwanza 2:1-4. Tutaanzia hapo. Hapo unaweza ukaona tayari kwamba tunazungumzia swala la kitaifa na swala la maendeleo. Lakini la pili, kuna jambo linaloendelea sasa hivi wiki hii, swala la sensa. Sasa huwezi ukasema wewe ni mhubiri halafu kaacha kuzungumzia kitu kinachohusiana na watu, wakati huku unazungumzia watu, wakati huku unahubiri watu. Sasa haya mawili tayari yanakuonyesha kwamba hatuzungumzii tu habari za imani au habari za tumaini. Tunazungumzia habari za maendeleo, habari za uchumi. Kwa hayo mawili tu kwanza ambayo tutaanza nayo kwenye hiyo ibada. Lakini nije kwenye hili swala pia la hiyo sherehe na hiyo ibada. Nitoe mfano wa mataifa ya magharibi. Wengi mnaweza kuhamfahamu kwamba mataifa ya magharibi, unaona maendeleo walionayo, lakini wanachaguaga taifa moja ambalo wanaamini ni chanzo cha baraka, halafu sehemu ya 10 ya mapato yao wanatoa, hata kama hawamwambii yoyote, kwa sababu hiyo ni kanuni ya maendeleo kwamba ukiwa na maji mahali fulani yametuama, hayana outlet, yanaharibika, yanakuwa ya kijani. Kwa hiyo ni principle ya maendeleo tu kwamba hata wewe tu lazima uwe na hakika ni wapi ambapo naamini kuna baraka, lazima sehemu ya 10 ya mapato yako uweke pale. Kwa hiyo mataifa yanafanya hivyo mengi. Inawezekana sisi hatufanyi hivyo, lakini hiyo ni kanuni ya maendeleo. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba tutamletea aliyetuumba matunda ya shamba lake, ni kanuni ya maendeleo kwamba wengi hawajui wapeleke wapi. Wengi wanafahamu ila huwa hawajui ni wapi wapeleke, ambapo wanaamini wakipeleka kitu kitawarejeshea maendeleo. Kwa hiyo mimi kwa ufahamu nilionao hapa, nitawapa kitabu, mtakwenda mtasoma, mtakwenda mtasoma ninavyoliona hili taifa, ninavyolifahamu kwamba magharibi wao walikuwa wanafahamu kwa majira zilizopita kwamba chanzo cha maendeleo kiko Mashariki ya Kati, au baraka, chanzo cha baraka kiko huko. Lakini sasa hivi kwa mujibu utakavyosoma hicho kitabu kidogo ambacho nimewapa, utagundua kwamba sasa hivi chanzo cha baraka kiko Tanzania. Sasa wengi wanaweza wasikubali au wasiamini, lakini utakwenda usome hicho kitabu kidogo nilichowapa. Na hapa nina kitabu kikubwa ambacho nimeandika ambacho mwezi ujao nitawaita tukizindue. Ni kikubwa, kimeandikwa ufahamu ulioanzia Tanzania kwenda mataifa mengine. Ninatarajia mwezi ujao, mwezi wa 9 au Septemba kwa kalenda ya Gregori, nitawaalika tukizindue. Kinathibitisha haya niliyosema kwamba taifa hili sasa hivi ni chanzo cha baraka. Kwa hiyo naomba tu msiwe mnaogopa kuandika habari za kanisa, ni za maendeleo, hasa kwa sisi hapa. Kwa kweli Wale wanaotusikiliza watakubaliana na sisi kwamba ukichambua yale tunayofundisha utagundua kwamba sehemu kubwa tunazungumzia maendeleo. Kama nilivyotangulia kusema, cha kwanza huwa tunazungumzia amani, cha pili tunazungumzia upendo usiobagua, lakini cha tatu tunazungumzia uzalishaji. Umeangalia hata hapo nyuma, huko nyuma nimeonyesha, nyuma ya hicho kitabu nimeonyesha msisitizo wa uzalishaji. Kwa hiyo kwa kifupi niseme hivi, kwa nini tumealika wote bila kujali dini ya mtu au dhehebu la mtu? Ukiangalia mvua ilivyokuwa inanyesha tangu asubuhi, haijachambua kunyesha kwenye shamba la mtu wa dini fulani na dini fulani, kwa sababu inatoka kwa Mungu mmoja aliyetuumba sisi sote. Na sisi ndio tunachosisitiza hapa kwamba hakuna aliyeumbwa na mchungaji wake, hakuna aliyeumbwa na mtume wake, hakuna aliyeumbwa na nabii wake, wote tumeumbwa na Mungu. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo tumepona mambo mbalimbali hapa katika hili taifa, kuna majanga mengi yamejitokeza. Wewe utakubaliana na mimi, kisayansi sisi tulikuwa hatuwezi, kielimu tulikuwa hatuwezi. Kwa hiyo tumeponywa na huyu aliyetuumba. Kwa hiyo lazima tufike mahala uwepo wa kutukusanya, maana mwingine hajui, anajua lakini hajui apeleke wapi, hajui afanyeje, anahitaji mshtue. Kwa hiyo ilikuwa lazima kwa kweli ifike hatua tuwaambiane, jamani, tumefanyiwa mengi, hebu tushukuru. Maana mimi nikisoma kitabu kinaniambia kwamba ukitendewa mengi usiposhukuru, kuna kongo la chuma linakuwa shingoni, kunatokea matatizo baadaye. Mataifa mengi yanaweza kupata shida, hawajui kwamba ni kwa sababu hawajashukuru aliyewaumba, maana hakuna aliyejiumba. Kwa hiyo mimi pointi yangu kubwa bila kuwachosha ni kwamba mimi naomba mnisaidie, kwa kuwa nyie ukiwa unaongea na mwandishi wa habari unaongea na wananchi wote. Mpaka saa 6 mchana. Sherehe itaanza saa 1 asubuhi mpaka saa 6 mchana, kwa sababu labda niseme tu hivi, kabla hatujamjua Mungu tulikuwa tunaenda kwa waganga, tulikuwa tunaenda mapema alfajiri, tunapeleka ng'ombe, tunapeleka mbuzi. Sasa ni vizuri hata kwa wewe mliochumba tuje mapema tu, ingawaje najua ni huwa ni siku ambayo inakuwa ni ya mapumziko Jumapili, lakini tuje mapema saa 1, na wageni wote ambao nimewaalika kwa kadi tutawawekea viti vya mbele kabisa wote. Na ni kweli tunavaa mavazi meupe, lakini naomba msiogope mavazi meupe. Kila mmoja aje na vazi lake tu analoona linamfaa. Maana huwa silazimishi yote kuvaa vazi jeupe kabla hajaelewa maana yake nini. Kwa hiyo usiogope kwamba pale kama sina vazi jeupe sienda, hapana. Maana karibu. Maana hilo vazi linatakiwa liwe moyoni. Tuo. Kwa hiyo kwa kifupi ni hicho, nimepeleka kadi kwa taasisi mbalimbali za kifedha, za watu binafsi, za umma. Nimekaribisha viongozi wote, wananchi wote. Hata sasa tunatarajia kwenda sokoni tuwapelekee kadi. Sijachagua tu taasisi kadhaa, hapana, hata wananchi wa kawaida, hata majirani. Kwa hiyo tumekaribisha kila mmoja bila kujali kusanyiko la dini yake au dhehebu lake, kwa msingi ya kwamba tunasisitiza amani, tunasisitiza upendo usiobagua na uzalishaji. Sisi hapa hata ukija na baragashea hakuna anayekufukuza na kukaribisha. Hata ukija na baibui, hata ukija na juba, tunakukaribisha. Ndicho tunavyosisitiza. Mimi kitabu kinaniambia kwamba tumeumbwa na moja, na kinaniambia kwamba iko majira Waislamu na Wakristo tutaabudu pamoja. Ndivyo kitabu kinaniambia. Kwa hiyo hilo nalifahamu, ndio maana huwa nasisitiza hapa kwamba jamani, akija Muislamu, akija Mkristo, wote tukaribishe. Ndio maana nimekaribisha wote, kwa sababu hatukupona sisi tu hapa, ingawa tunaamka kila alfajiri saa 11 kuombea wote, lakini hajachagua kwamba sisi tu tupone, tumepona wote. Ni hayo tu kwa kifupi. Nawashukuru kwa kuja.